Wapenzi watazamaji wa Mbui Class. Na leo tunaendelea tunamalizia programu yetu pendwa ya Microsoft Word, na hisi kipindi kinachofuata ni Microsoft Excel. Na leo tutaongelea review, baadhi ya revision na tutaangalia review kidogo humu ndani, kwamba review ina deal sana na nini. Okay, twende kwenye point tusipotezane muda hapa. Tukianza na marudio niliyoambiwa kwenye comment, baadhi ya watu walinitumia, ngoja niendelee kuyaelezea hapa ili na wengi tupate kuyajua. Kitu cha kwanza ni jinsi ya kuilinda document yako. Watu wengi wanashindwa kujiwekea document password, kwa nasema tujue kuziwekea protection. Kwa kuiwekea protection document yako ni simple. Unafanya kama unavyoenda kusave kazi yako, na click alama ya office button. Ukisha click office button unaenda save as. Save as itafunguka. Kisha funga save as, chini kabisa kuna option ya tools. Na click tools. Tools kuna option nyingi sana, mimi na click kwenye general option. Kwa nikisha click general option, hiyo pop up ya general option itafunguka, kwa ananiambia hapa. Kwa inaweza nika encrypt au kuficha au kuyawekea security mafaili yangu. Kwa hiyo kwa kufungua, kama unataka mtu asiweze kufungua document yako mpaka awe na password, unaweka unaandika hapa. Ila kama unataka mtu aweze kufungua document yako ila ndani uanze kumwekea permission, asiweze kufanya baadhi ya vitu ndani yake, utaweka password yako hapa hapa, utaacha. Kwa mimi naanza kuweka password ya mtu asifungue kabisa document yangu. And then na click OK. Anakuambia irudie hiyo password kama kweli ni wewe au umeisahau. Na click OK. Password yangu haija match, na hii ndio kwa sababu kubwa sana aliniambia niirudie hii password yangu, kwamba na wasiwasi wangeikubali alafu ningesahau, ingekuwa shida nyingine kuweza kuiretrieve document yao. Kwa hiyo na password inawekwa mara moja tu, ukiiweka hapa afu ukaisahau ni kosa kubwa sana, unaweza ukaipoteza document yako. Kwa ndio maana nakuletea mara mbili kwa ajili ya kuambia uprove kwamba kweli uliweka ya kwanza unaikumbuka. Kwa hiyo mimi naweka then na click OK. Wakiniambia ni prove, naweka ile ile niliweka, then na click OK. Kwa hiyo nimeweza kuiweka password yangu, then na click save. Na cancel document yangu. Okay. Then naenda kwenye nilisave kama home ribbon, naifungua home ribbon. Okay. Home ribbon inafunguka. Mimi natumia Office 2007. Kwa hiyo inaniambia weka password. Kwa hiyo kama nitaweka sio itakataa, mimi naweka password yangu niliyoweka, then na click OK. Kwa hiyo document yangu imefunguka. Kwa hiyo ni simple tu jinsi gani ya kuweza kuliprotect document yako. Unaenda kwenye office button, unaenda kwenye save as, unashuka chini kabisa kwenye tools option, general option, na vile vile unaweza ukaweka password ya modify kwamba hapa niweke 0 alafu hapa niweke modify, niweke password ya modify yangu, then click OK. Nirudie tena password yangu, then okay. Kwa hiyo nimeweza kuweka password ya modify. Kwa hiyo na click save. Kwa hiyo sasa naenda kui cancel, naenda kuifungua document yangu. Kwa hiyo naifungua document yangu. Document yangu inafunguka kwa sababu document inafunguka na inakwambiaje, enter password for modify. Kama hauna ifungue kama read only. Kama una password unampa ruksa huyo mtu aweze kuifungua, aweze kusoma tu, lakini asiwe na uwezo wa kuandika kitu na kukisave ndani yake. Kwa hiyo uwezo wa kusoma nao na kuandika. Sasa ikija kwenye option ya kusave, imwambie kwamba upo kwenye protection ya read only. You are read only. Kwa hiyo uweze kuweka document tofauti tofauti na kuziwekea password. Kwa hiyo ili uweze kufanya modification ni lazima ujue password yako. Kwa hiyo naenda kuifungua, mimi naenda kuirudisha bila password.
Okay. Ukiniuliza nahitaji password ya modify, nasema ninayo. Kwa hiyo naweza kuimodify password. Kama umesahau hii imekula kwako. Kwa hiyo naifungua, naenda kutoa password, naenda kwenye servers, naenda kwenye tools, naenda kwenye general, naitoa password. Sitaki hiyo document iwe na password. Asante, tumeelewana kwenye swala la password. Sasa tuende kwenye swala lingine ndio nilioulizana na watu wengi sana walikuwa wanataka kulijua kwenye swala la okay. Na kingine kikubwa watu walikuwa wanataka kukijua, walikuwa wanataka kujua file format. Kuna mtu anaweza akasave kazi yake kwenye Microsoft Office ya 2007 alafu anaiweka kwenye flash, anaenda kazini kwake. Kazini kwake wanatumia latest version 2010 au 2016, anaikuta ile document haifunguki, yani inafunguka na inaleta mapicha picha fulani kama maneno ya Kichina. Kwa hiyo mtu anashindwa kuyasoma ya aina gani. Aliandika document ya kawaida, lakini anapenda kuifungua anaona maneno ya ajabu, mwisho anaanza kusema ni password ni nini, ni virus. Hakuna virus, ni format uliyoisave kazi yako. Kwa hiyo unatakiwa usave document yako kwenye format ya 2003 au 97 ili iweze kufunguka kwenye ofisi zote ambazo ni latest. Kwa hiyo procedure ni kwenda kwenye servers, kwenye office button, then click servers. Kwenye servers chini naona kwenye kuna sehemu ameandika save as type. Hii ni document yako unataka uisave kwa type gani? Option nzuri kwa ofisi zote ni usave kazi yako kwenye 97 up to 2003 document. Kwa ukisave hii version zote zitafunguka kwa sababu umesave kwenye version ya zamani. Kwa hiyo nikisave kazi yangu kwenye hii version, nikihamisha kwenda kwenye kompyuta yoyote ile, kazi yangu itafunguka bila shida yoyote. Nasema ujue na hilo watu wengi sana waliliulizia na nimelitolea ufafanuzi hapa. Kingine tuende kwenye review ambayo leo tulikuwa na deal nako sana. Kwa hiyo kwenye review, okay. Tuende kwenye review, na kwenye review kuna vitu nataka tuende tukavione. Kwa kwenye review, okay. Kwenye review kuna baadhi ya tools nataka tuzisome hapa. Ya kwanza ni spelling and grammar. Spelling and grammar kazi yake kubwa kuangalia makosa yaliyotendeka kwenye document yako. Kuna watu wakiandika maneno yao kama hapa ni model, ngo nikosee makusudi, tupige mstari mwekundu. Nyingine filling, nikosee hapa, piga alama nyekundu. Nyingine tafute hapa information, niweke L, piga alama nyekundu. Kupigwa alama nyekundu sio kwamba neno umelikosea. Kwa muda mwingine inawezekana hilo neno umeliandika kwenye lugha ambayo haiko supported na Microsoft Office iliyokuwa nayo. Kama maneno ya Kiswahili mengi yanapigwa alama nyekundu kwamba hayako kwenye dial la Microsoft Office. Kwa hiyo sio kila neno linalopigwa alama nyekundu umekosea. Ile kukujulisha tu kwamba hilo neno sio la lugha ya Kiingereza na lipo kwenye zile language ambazo zimekuwa registered na hiyo computer. By default unapoinstall Microsoft Office, language inakuwa registered ni Hispaniola, French pamoja na English. Kwa hiyo kama upo kwenye hizo lugha lazima maneno yako yapigwe alama nyekundu. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa Kiingereza ukapigwa maneno alama nyekundu ikiwa na maana kwamba maneno yamekosewa. Kwa hiyo kuyarekebisha, unaweza ukarekebisha moja moja kwa ku right click ukaja kwenye ile eneo, then right click ukapewa option. Lakini unaweza kwenda kwenye view uka edit zote kwa pamoja kwa kutumia spelling and grammar, na spelling and grammar atakupa option hapo kwamba kuna hilo neno umelikosea na akakupa mwongozo chini, hilo neno linaandikwa nini, model, kana click model change. Nyingine akwambia feeling, feeling haiandikwi hivi, inaandikwa namna hii, change. Nyingine formation umeiandika vibaya, inatakiwa iandikwe na R, kwa hiyo change. Kwa hiyo kama ni neno lako la Kiswahili na ignore, kwa hiyo mimi na change anayetaka, kwa hiyo spelling grammar yangu imekubali.
Ingine ni thesaurus. Thesaurus hii ipo kwa ajili ya kutafuta meaning ya kitu. Mfano mimi nataka kuangalia meaning ya childhood. Kwa naenda kwenye thesaurus. Imenipa hapa here days, babyhood, infant. Kwa hiyo hii inakupa meaning ya neno hili. Kwa hiyo neno linakuwa kama ni msamiati fulani unataka kutafuta maana yake. Kwa hiyo una highlight hilo neno lako, then una click thesaurus, inakupa hapa hilo ni nani, ni Superman, champion. Okay. Kwa hiyo hii ni thesaurus. Translate kazi kubwa kutafsiri. Na translate inaweza ikatafsiri kwenye lugha ambazo zipo kwenye kompyuta, Kispanyola na Kifaransa na Kiingereza. Kwa mfano hapa mimi ni tafsiri beliefs. Kwenda kwa French, click translate. Translate itakwambia hapo una tafsiri kutoka English kwenda French. Itaniambia hapo. Kwa hiyo tafsiri na kunipa meaning ya hilo neno kwenye lugha ile ambayo imetafsiriwa. Kispanyola inanipa hapo. Kwa hiyo wanasema ujue jinsi ya kudili na hizi. Na kingine kikubwa ni word counting. Mtu unapewa barua uandike barua, ila barua isizidi maneno 1000. Sasa nawezaje kuanza kuhesabu maneno 1000? Maneno yasipungue herufi 500. Najuaje mimi herufi 500? Kuhesabu moja moja ni ngumu sana. Kwa hiyo unatumia nini? Unatumia word counting. Kwa hiyo una highlight eneo lako, umeshaandika barua yako, sasa una word counting, inaweza kukwambia hii ni page moja, ina maneno kadhaa, ina herufi hizo hapo. Hizo herufi ukiongeza na space, hizi alama za space, unakuta hii hapa paragraph ni 3, line ziko ngapi? Kwa hiyo Microsoft Word imekuja na feature nzuri sana ambayo inaweza ikakusaidia wewe kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kingine ni comment. Comment mtu anaweka mini, anaweka kitu kumkomentia mtu kwamba gives, hapo anawekea comment kwamba ili neno hata kama ingekuwa vizuri ungeandika Raymond. Raymond. Kwa hizi ni comment. Kwa hiyo una highlight sehemu unataka kuwekea comment, unaiweka comment maisha. Okay, kwa nasema ujue kuweka comment kwenye document yako. Asante sana. Baada ya kuelewa swala la document, kingine muhimu hapa tuangalie ni nini, compare. Compare nayo inatumika sana kwenye maofisi mengi sana. Compare. Compare inafanya kazi gani? Compare ni tools inayotumika ku compare document. Mfano umeletewa barua na mtu amekutumia barua labda ya chochote kile, au wanafunzi uliwaambia waandike notes, lakini unaona zile notes zinafanana sana. Sasa kwanza kuisoma hii alafu uje kurudia hii wamekosea wapi? Unawashikaje kwamba hii imekosewa? Ni ngumu sana. Kwa mfano hapa na barua zangu mbili, moja nimesave Raphael Manda, nyingine nimesave Judith Manji, ila ni barua ile ile. Zote ni maneno ni yale yale, sijabadilisha maneno. Sasa ngoja niweke kwenye Judith Manji niongeze maneno mengine hapa. Kuanzia kipindi kijacho tutasoma Microsoft Excel. Karibuni sana. Karibuni sana. Kwa hizi kwa tofauti yake ni hilo neno. Sasa naenda kucompare kwamba mbona maneno huyu mtu amebadilisha majina tu, hii barua zinafanana. Naenda kuifungua Raphael. Raphael imefunguka. Naenda kwenye review na click compare.
Compare two document au ziwe kwenye combine, yani kuna kucompare na kucombine. Kucombine maana maneno yalikuwa yapo huku yawekwe, yani yale yaliyomisi, kwa hiyo mimi naenda compare. Ni click compare, naweka document ya kwanza ni Julius Manji. Aha, document ya pili ni Rafael Manda. Then na click compare. Kwa hiyo umeweza kuona imecompare na imekupa kabisa haya maneno yanafanana sana, kasoro haya maneno hapa. Na amenipa kabisa, haya ndio maneno ambayo yanakuwa yamedeletiwa au yamekuwa formatted kwenye peji nyingine. Kwa hiyo ni compare, ni tools nzuri sana na inatumika sana kwenye baadhi ya vyuo kwa walimu kuweza kuangalia watu wameingiliziana au la. Kwa ujue kutumia tools inaitwa compare. Nawakumbusha tena wafuatiliaji au ndugu watazamaji wa vipindi vyetu vya Mbuyu TV, usije ukasahau ukakosa vipindi vijavyo. Excel inaanza inafuata badala ya vipindi hivi, na kama kuna lingine lolote ambayo unahisi naweza nikaliongeza nililisahau, wewe unaweza ukani comment tu kwenye Facebook na mimi nitafanyia kazi kama nilivyofanya yaliyotuliwa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa faida yako wewe, kwa sababu hizi notes zipo, na share kwa wenzako na wenzako waweze kupata kitu vikubwa, maana ni bure, sitoi na pesa. Kwa hiyo share kwa wenzako waweze kupata elimu. Asante sana na asante.